Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya leo, na leo tutaenda kujifunza somo, alafu kwa neema ya Mungu tutaenda kufanya maombi na somo ambalo nimelipa title ya kushughulika na matukio yanayoandaliwa kichawi. Natamani ungenisikiliza vizuri na ungenisikiliza kwa makini. Sio kila kinachotokea katika maisha yako ni mpango wa Mungu hicho kitu kitokee. Kuna matukio mengine yanatengenezwa au yanapikwa katika ulimwengu wa roho, alafu wanasubiria majira fulani ifike ili hayo matukio yatokee kwako. Na hiki ndo kitu ambacho waganga na wachawi wanakitumia sana. They can plan an event to happen to you. Wanaweza wakaandaa tukio fulani litokee kwako. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajikuta wameingia kwenye ajali, lakini ile ajali sio kwamba imetokea tu kwa bahati mbaya. Unakuta katika ulimwengu wa roho wachawi wamekaa chini wakatengeneza scenario ya kuhakikisha hiyo ajali inatokea kwenye maisha yako. Wanaweza wakatengeneza ajali yoyote. Wanaweza wakatengeneza ajali hata mtungi wa gesi ulipuke tu. Siku unakaanga kuku, unashangaa. Unasubiria kuku zako kwa hamu, mtungi wa gesi unalipuka kama bomu. Kuna dada mmoja tulikuwa tunasoma naye chuo, alinisimulia na mimi mwenyewe niliiona experience ambayo aliipitia. Kuna wachawi ambao walikuwa wanakaa jirani, wakasema huyu dada tutamkomesha, maana analinga sana, ni mzuri sana afu analinga. Unajua kuna watu wanachukia tu ukiwa mzuri. Ukiwa mzuri kaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakasirika tu unavyopendeza, wengine wanakasirika. Unavyoendesha gari wengine wanakasirika. Ukiwa na kazi nzuri wengine wanakasirika. Wewe unaona una enjoy, kumbe kuna watu katika ulimwengu wa roho wanakasirika kuona vile. Wakasema sasa huyu dada inatakiwa tuandae scenario. Yule dada siku hiyo akajisikia kula nyama. Wanaopenda nyama, Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kupika nyama kwenye pressure cooker. Na ile pressure cooker alikuwa hajaitumia, ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo akachemsha na aliazima. Na azima pressure cooker kwa mchawi. Akazima. Yule mchawi akaitengeneza tu ile pressure cooker. Alipoitengeneza ile pressure cooker, yule dada akati anaona karibia nyama inakaribia iive, kumbe kuna button ya kutoa kwanza mvuke. Yeye kaenda kafungua mfuniko. Unaambiwa mchuzi ulienda mpaka kwenye dari. Yaani uso mzima ukaharibika. Wakaharibu uso wote. Yaani akababuka uso wote na mvuke. Lakini wale wachawi wanajua wanachokifanya, wanasema tumemtengenezea hiyo ajali. Lakini yeye ukienda ukimuuliza atakwambia nilikuwa naangalia tu pressure cooker kwa sababu sikutoa mvuke, bahati mbaya ule mchuzi ule mvuke umenipata uso. Lakini wachawi wanajua hiyo ni scenario ambayo it is created in the realm of the spirit, imetengenezwa. Kwa hiyo sio kila ambacho kinatokea kwako ni bahati mbaya. Kuna vitu vingine, japokuwa sio vyote, kuna vingine vinatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Na wachawi hawana haraka. Wanaweza wakatengeneza kitu kitokee miaka miwili ijayo. Wanasubiria taratibu, wala hawana haraka. Wanasubiria tu ifike ile season kile walichokitengeneza kiweze kutimia. Kwa sasa leo sisi tunawawahi kabla yao. Chochote walichotengeneza mbele yako lazima kitenguliwe. Nasema lazima kitenguliwe. Ninaona ajali zinazotenguliwa kwa jina la Yesu. Ninaona hasara za biashara zinazotenguliwa kwa jina la Yesu. Ninaona demotion zinazotenguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona vifo kabla wakati vinavyotenguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona kansa zinazotenguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona HIV zinazotenguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja wakasema huyu lazima tumtengenezee HIV. HIV in the realm of the spirit, it can be created. Sio kila anayeumwa HIV ni HIV ya kawaida, zingine ni za kiroho. Wakasema ngojea tumtengenezee huyu mtu HIV. Tutafanyeje? Wakatengeneza mtu wa kukutana naye na eneo la kukutana naye. Na yule jamaa anasema alipokutana na yule dada akasema ni yeye. Akasema akamtazama, huyu ndiye ajaye au tazamie mwingine? Akasema ni yeye. Akasema wala sioni, kwa namna nilivyomtazama na kwa namna nilivyomuona sioni haja ya kupoteza muda. Akavuta sogeza tukae, wanaita ambao mnafanya sogeza tukae. Bwana Yesu asifiwe. Hawapo, wameuchuna. Akakaa naye katika nyumba yake. Alipokaa naye Ikafika kipindi akaanza ku experience maono katika ulimwengu wa roho, akaanza ku experience ndoto katika ulimwengu wa roho. Alafu anasikia sauti inamwambia, achana na huyu mwanamke, kuna kitu ambacho kimepangwa mbele yako, usipoachana na huyu mwanamke utakufa. Anaambiwa kabisa, surely you will die. Najua hizi ndoto tu bwana, hizi ndoto kitu gani za kawaida hizi. Akaendelea, lakini alivyoendelea ikafika kipindi ikabidi wafanye test. Mwanamke anakuwa mgumu kwenda kufanya test, jamaa ana insist kwamba we should do a test, lakini mwanamke anakwepa kwepa. Lakini baadaye walipofanikiwa kufanya test, ikaonekana mwanamke anao, jamaa hana. Lakini it is something that is created in the realm of the spirit. Kwa hiyo sio kila kinachotokea kwako kinatokea kwa bahati mbaya. Kuna vingine vimetegwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja naye, nataka tuanze na mifano, utaingia kujifunza neno la Mungu. Walimtegeshea mtego wa kufanya mkono wake upooze. Kwa hiyo akaamka asubuhi kama kawaida, ngoja nisafishe madirisha. Akiwa anasafisha madirisha akajikwaa akaanguka, na alipoanguka akaangukia mkono wa kulia. Akaenda hospitali, akamwambia mkono hauwezi kufanya kazi tena. Scenario ndogo, lakini scenario ambayo imebeba matokeo ya uharibifu. Ndio maana hata neno la Mungu linasema na sisi tunatakiwa kuandaa siku zetu. Inasema, je, umeiamuru asubuhi yako? Kuna watu mnaingia asubuhi inunua, hamna maombi, hamna, wewe unaivaa tu asubuhi. Neno la Mungu linasema, je, umeiamuru asubuhi yako? Maana yake hata sisi tumepewa authority ya kutengeneza kesho yetu, lakini kwa sababu hatuitumii principle, upande wa nguvu za giza wanaitumia hiyo principle ku create event na situation ambazo tunajikuta ni victim wa hizo situation. Muulize jirani yako, ila usubirie jibu. Umeiamuru asubuhi yako? Utashangaa leo alilala mpaka udenda ukatoka kidogo, mpaka asubuhi anakuja kushtuka saa 4, anasema ngoja nijiandae haraka niende kanisani. Usiku hajaomba, amelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoiamuru asubuhi yako, wapo wachawi, wapo waganga, zipo nguvu za giza ambao wataitengeneza kesho yako wanavyotaka iwe. Naomba tufungue kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Neno la Mungu lenyewe lina recognize, linasema kuna siku ya uovu. There is an evil day. Kuna siku ya uovu. Neno la Mungu lenyewe linatambua kwamba kuna siku ambayo hiyo siku inakuwa sio siku ya kawaida. Na neno la Mungu linaposema siku inamaanisha season. Kuna siku ambazo katika ulimwengu wa roho ndani yake zimebeba uovu. Kwa hiyo Apostle Paulo anapofundisha kanisa la Efeso, anawaambia ili waweze kujiandaa kinyume na ile siku iliyobeba uovu. Sasa swali la kujiuliza, anaiandaa siku iliyobeba uovu ni Mungu? Paulo asingewaambia toeni silaha zote za vita mpate kushindana hiyo siku ya uovu kama angekuwa anaandaa ni Mungu. Nguvu za giza wanaweza wakakaa chini, wachawi na waganga wakapanga the evil day to happen in your life. Wanaweza wakapanga siku ya uovu kutokea katika maisha yako. Lakini anachosema Paulo, manake sisi as believers tunatakiwa kuiona hiyo siku kabla, na kuna maandalizi ambayo tunatakiwa kufanya kabla hajaingia kwenye ile siku. Na anachowaambia katika kanisa la Efeso, kuna siku ambayo ni siku ya uovu. Na wewe mwenyewe kuna siku ambazo zilitokea katika maisha yako mpaka leo bado unazikumbuka. Yaani hiyo siku toka unapoamka mpaka jioni ilikuwa ni kimbembe, mpaka unaenda kulala ilikuwa ni kimbembe. Hizo siku mwenyewe unazikumbuka. Kwa hiyo Paulo mwenyewe anasema sio kila siku zinafanana. Kuna siku zingine ni siku ambazo ndani yake zimebeba uovu. Na huo uovu anauandaa nani? Nguvu za giza wanakaa chini, wana plan namna ya kuharibu vitu vyako, wana plan namna ya kuangusha vitu vyako, wana plan namna ya kuteketeza unavyovimiliki. Wakati wewe unasherehekea utajiri wako, wenyewe wanasema lini tutamwangusha kwenye utajiri. Wakati unasherehekea promotion, wao wanasema lini tutamtengenezea demotion.
Wakati unasherehekea chips kuku, kuna watu wanapenda chicken vuruga. Wakati unasherehekea ile pork roast, wenyewe wanasema lini tutamtengenezea kansa. Na Paulo anaita hiyo siku ni siku ya uovu ambayo sio kila mtu anaweza kupambana nayo. Mtu ambaye anaweza kupambana nayo ni mtu ambaye amejitwika silaha. Na Paulo anazieleza hizi silaha. Anasema kuna ngao ya imani. Anasema kuna breastplate of righteousness, kuna dirii ya haki. Anasema neno la Mungu ambalo ni kama upanga. Anaelezea zile silaha zote za vita. Kwa hiyo Paulo mwenyewe anajua kwamba there is an evil day. Ni wewe tu yamkini hauamini kama kuna siku ya uovu, lakini Paulo mwenyewe ni apostle ambaye amepanda makanisa mengi, anajua kabisa kuna siku ya uovu. Naomba tufungue kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Naomba tufungue kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Manake kuna siku ya ubaya ambayo lazima uwe umejiandaa. Manake katika ulimwengu wa roho siku zote hazifanani. Anasema hata hao wabaya unaowaona wameandaliwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Muulize jirani yako, wewe umejiandaeje? Yaani utakuta maombi hamna, imani hamna, neno hamna, kila kitu hamna, anasubiria tu, anaenda tu, anampeleka hivyo. Wanampeleka kwenye ile siku ya ubaya. Ndio maana watu wengi ambao wanajiandaa katika ulimwengu wa roho, utakuta vitu vingi kabla havijatokea anaanza kuoneshwa na Roho Mtakatifu kabla. Kabla ajali haijatokea, unashangaa huyo mtu anaanza kuiona ajali. Na akiomba anaona kabisa ile ajali haitokei. Unaona kuna mtu kabla gonjwa halijatokea katika maisha yake anaanza kuliona rohoni, alafu akiomba lile gonjwa halitokei. Maana yake huyo mtu unasema katika ulimwengu wa roho amejiandaa kwa ajili ya siku ya ubaya, amejiandaa kwa ajili ya siku ya uovu. Ukiona kila kinachotokea katika maisha yako kinatokea kama surprise, maana yake kuna shida sehemu. Kama uko vizuri na Roho Mtakatifu, kitu chochote kibaya kabla hakijatokea katika maisha yako, kuna ishara ambazo atakuonesha, kuna maono ambayo utaona, na ukiomba vizuri hicho kitu kibaya kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Fungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Watu wanasema yote heri, Mungu tu amepanga. Hamna, hiyo ajali sio Mungu, hiyo ajali sio Mungu, ni wachawi hao wamekaa wamepanga. Kumbukumbu la Torati sura ya 18, tenda kusoma mstari wa 9 mpaka mstari wa 10 na wa 11. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 mpaka 11. Neno la Mungu linasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu asiloge kwa kupiga mafundo, wala mtu asipandishe pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Hawa jamaa, haya ni maneno ya Musa, anaongea na wana wa Israeli wakati wanaenda katika nchi ya Kanani. Anawaambia katika nchi ya Kanani kuna abominations ambazo zinafanyika ambazo Mungu hazipendi. Ndio maana hapa tutajifunza kitu. Unavoenda katika ahadi yako, ni lazima ujue kuna nguvu gani ambayo itakinzana na ahadi yako. Usipojua nguvu ambayo inapambana na ahadi yako, ni vigumu sana kuingia katika nchi ya Kanani. Maana yake hao watu Mungu akaanza kuanalyze nguvu za giza zilizopo Kanani. Manake ili waweze kuidefeat Kanani, ili waweze kumiliki Kanani, ni lazima wajue katika Kanani kuna nguvu gani ambazo zipo katika ile nchi ya Kanani. Wewe unakaa mtaa, huo mtaa hata hujui kuna nguvu gani ambayo katika huo mtaa inazuia watu kujenga, na umekaa kwenye huo mtaa. Umekaa, umeanza kujenga sehemu, haujui kuna nguvu gani kwenye hilo eneo. Kuna mtu mmoja alienda kujenga sehemu moja. Alipoenda kujenga sehemu moja, wakapita wale watu waliokuwa wanakaa lile eneo, wakaguna tukasema, tuone.
Yaani kwenye lile eneo ukiangalia nyumba zote zimeishia kwenye lenta. Kuna siku namwombea Roho Mtakatifu akanipa maono. Nikamwambia ninaona katika ulimwengu wa roho umejenga lakini unaishia kwenye lenta miaka 8. Akaniambia achana na hizo story bwana. Akaniambia achana na hizo story, hivyo vitu gani bwana? Hivyo vitu havipo hivyo. So unajua ule uchawi hauendi kwa msela. Wanasemanga hivyo, uchawi hauendi kwa msela. Jamaa akaanza kujenga, ikaisha foundation, akapandisha ukuta, akapiga lenta. Alipopiga lenta mpaka saizi ni miaka 6, lenta haijapanda. Maana yake ukitaka kumiliki ahadi yako ni lazima ujue ni nguvu gani ambayo inakinzana na ahadi uliyobeba. Ndio maana Mungu kabla wana wa Israeli hawajaingia Kanaani akaanza kuwatajia vitu vinavyofanyika Kanaani, na akawaambia kabisa, nyinyi msifanye vitu vya namna hii, kwa sababu mkifanya vitu vya namna hii mtashindwa kuimiliki nchi ya ahadi. Uko kwenye biashara, uko kwenye ule mtaa, na hujui hata ni nguvu gani ambayo kwenye hilo eneo mfanyabiashara yoyote anayekuja kwenye hilo eneo anaishia sehemu gani. Unajua kuna sehemu ukiwepo tu mfanyabiashara yoyote haruhusiwi kuzidi milioni 100. Kwa hiyo utacheza hapo 100 unarudi, 100 unarudi, 100 unarudi. Limitation ambayo ipo kwenye hilo eneo. Kuna eneo lingine, kuna jamaa mmoja aliamua tu kuuza eneo. Akasema sasa hii vita nimepigana, bora niuze ili eneo. Alienda kununua eneo ambalo hilo eneo lilikuwa ni makazi ya waganga. Waganga walikuwa wanafanya vikao hapo, walikuwa wanafanya ushirikina hapo. Yeye akasema hili ndo lenyewe nimelipenda. Akasema ni tambalale, alihitaji hata leveling. Hapa naanzisha tu msingi. Ai ai ai. Kwa advertise ya kwanza ndoa ikavunjikia pale. Yaani kununua tu eneo ndoa hakuna. Advertise ya pili ikaja kwenye eneo la magonjwa. Shida ya huyu mtu sio kununua eneo, shida ni kwamba alimshirikisha Roho Mtakatifu amfunulie kinachoendelea katika lile eneo, ili aombe, ili Roho Mtakatifu ampe kibali cha kununua lile eneo. Ujue watu wengi tunamkumbuka Roho Mtakatifu tukiwa na shida, lakini mambo yakiwa mazuri, unasema huyu atakuwa ni yeye tu amenizungumzisha, ngoja nikanunue. Roho Mtakatifu anakumbukwa watu wakiwa wamebanwa na athma, usiku anashindwa kupumua, anasema hapa Roho Mtakatifu nisaidie. Lakini ana hela, anaenda kununua gari, hawezi kumuuliza Roho Mtakatifu ninunue gari gani? Hayo maswali hapana. Hawezi kumuuliza Roho Mtakatifu hayo maswali. Kwamba Roho Mtakatifu leo nipite njia gani? Hawezi kuuliza hayo maswali. Roho Mtakatifu anaulizwa pale ambapo watu wamebananishwa, wako kwenye kona. Ndipo hapo Roho Mtakatifu anakumbukwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu, umkumbuke Roho Mtakatifu katika kila hatua yako, na Roho Mtakatifu akajifunue kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kuna vitu nataka tuviangalie. Na kwa nini hili somo limekuja kwako siku ya leo? Kwa sababu kila nguvu inayokinzana na ahadi yako leo lazima iachie. Nasema kila nguvu inayokinzana na ahadi yako lazima iachie. They must lose their grip. Lazima waachie kwenye biashara yako, lazima waachie kwenye kazi yako, lazima waachie kwenye ndoa yako, lazima waachie kwenye uchumi wako. Ninasema hakuna nguvu itaweza kuzuia ahadi uliyoibeba kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu analeta hili neno. Kabla wana wa Israeli hawajaingia Kanaani, akaanza kuwaambia nini ambacho kinaendelea Kanaani. Na wewe kwenye haya majira Mungu ataenda kufunulia sehemu ambapo umekwama kwenye ahadi yako, atakuonesha ni vitu gani ambavyo vinazuia. Ninasema macho yako ya kiroho yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Macho yako ya kiroho yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Macho yako ya kiroho yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akakufunulie ni kipi kilichojificha ambacho kinazuia ahadi uliyoibeba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, my Father, ninaona kuna watu watasikia sauti, ninaona kuna watu watapewa maono, ninaona kuna watu watapewa njozi. Utaanza kuona kitu kilichokuzuia miaka na miaka, kitu kilichozuia vizazi na vizazi, kwako kitakuwa wazi. Ninasema kila ushirikina baada ya hili somo utawekwa wazi mbele yako, kila uchawi utawekwa wazi mbele yako, kila uganga utawekwa wazi mbele yako. Kuna wengine mtaanza kuona kwa macho ya rohoni. Ulikuwa unaona panya wa kawaida, lakini utaona rohoni kwamba ni monitoring spirit. Utakuwa ya kataya basi kataya. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, kuanzia leo uchawi hautafichwa mbele yako. Macho yako yamefunguliwa, fahamu yako imefunguliwa. Roho Mtakatifu akaniambia nitakufundisha hili somo. Kuna watu wataanza kuexpose kila witchcraft iliyofanyika kwenye maisha yao. Wengine mtaona hadi kukwama kwenu kulianzia wapi. Utaona sosi kwa jina la Yesu. Wengine Nyumbani utaona kilichopandwa katika nyumba yako na utaweza kung'oa. Wengine utakanyaga kwenye biashara yako, utaona kilichopandwa na utaweza kung'oa. Wengine utakanyaga kwenye nyumba unaoishi, utaona kinachovunja ndoa, utaweza kung'oa. Ninakutabiria huyo mtu ukawe ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi hawawezi kujificha machoni pako baada ya leo. They cannot hide any longer. Ninasema they cannot hide any longer. They cannot hide any longer. Roho Mtakatifu akaniambia, shataya, leo tuna hama ya kuteketeza kila uchawi. Tunayo nyundo, tunaopanga moto lao wa kuteketeza kila uchawi. They will not hide any longer. Wale wanaotengeneza magonjwa hawatajificha tena. Wale wanaozuia wewe kujenga hawatajificha tena. Wale wanaotengeneza demotion hawatajificha tena. Wale wanaozuia kampuni hawatajificha tena. Ninasikia tu we are going in the name of Jesus to expose their dark work. We are going to expose their dark work. Na tunavyo expose, ninaona magonjwa yanaondoka, ninaona watu wanapata promotion, ninaona watu wananyanyuka tena, ninaona mafundo ya kichawi yanakatika vipande vipande, ninaona wachawi wanaachia malango, ninaona wachawi wanaachia biashara, ninaona wachawi wanaachia uchumi, ninaona wachawi wanaachia promotion. Leo nina upako wa kwa jina la Yesu Kristo wa kutamka tu, alafu wachawi wanakuwa exposed, lazima wakimbie. Ninaona ilizi zinaanguka, shataya ashakatalaba, ninaona yakatayaba, ninaona vifungo vya kichawi, they are going to break free. Ninaona they are going to lose their grip. Ninaona uzao unaachiliwa, ninaona makampuni yanaachiliwa, ninaona afya za watu, magonjwa yanaondoka, ninaona magonjwa chronic yanaondoka, arabashika bada. Ninaona watu ambao hawajaipiga hatua kwenye uchumi kwa mara ya kwanza, ninaona wanaenda kupiga hatua. Labashia ashakataya labai ashata, anasema jina lake ni Sabaoth, Bwana wa majeshi, anaweza kufanya vita. Wanasema jina lake ni Sabaoth, wanasema simba la kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, akiingia sehemu anasafisha kila uchawi. Ashataya badia rakashata labaya. Wanajua kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Italabasia lamanda etabrana kaya, kila wachawi kwenye anga, lilisa ya baba, release now, release, release. Naona watu wanatoka kwenye magereza, magereza ya kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekukamata hapo muda mrefu, lakini leo, leo ndo leo, ile siku ya uovu lazima iweke wazi mbele yako, lazima iachie maisha yako. Ninaona kuna watu wanakanyaga wanaenda Kanani kwa mara ya kwanza. Ninaona watu wanamiliki tangible blessing. Naona watu wananunua magari ya ndoto yao. Ninaona watu wanajenga nyumba za ndoto yao. Ninaona watu wanaolewa ndoa ya ndoto yao. Ninaona watu wanaoa ndoa ya ndoto yao. Arabashita ya bada. Ninaona kwa mara ya kwanza ninalitabiria hili kanisa ya kwamba chochote unachokifanya baada ya leo hakitakwama, lazima kiexpand, lazima kiexpand, lazima kiongezeke. Ninaona watu wanaongezeka kwa namna ya ajabu. Watasema hili ndo lile kanisa ambalo uchawi hauwezi kukanyaga, wachawi hawezi kugusa. Rata shata kalaba rakataya. Pokea hiyo mamlaka, pokea hiyo mamlaka, pokea, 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 pokea. Bwana amewatia wachawi mikononi mwako. Bwana amewatia wachawi mikononi mwako. Ewe Yoshua, uwe na moyo wa kishujaa, uwe na moyo wa kishujaa. Usiogope tena baada ya leo, uwe jasiri baada ya leo. Nasema usiogope tena baada ya leo, uwe jasiri. Nasema uwe jasiri, nasema uwe jasiri baada ya leo, uwe jasiri, kwa sababu kuna kitu kimeachiliwa ndani yako. Nasema uwe jasiri. Oh, shata, popote walipopeleka jina lako ili wafanye ushirikina, ili wafanye uchawi, naachilia moto kule. Nasema naachilia moto. Wale wanaotengeneza magonjwa, catch fire. Nasema catch fire, nasema catch fire, nasema catch fire, nasema catch fire.
Makazi yao yanakuwa moto. Wanasurrender, wanasurrender. Naona wanaachia viti vya uongozi, alafu watu wengine wana step over, wana step over, wana step over, wana step over, wana step over. Naona wanaachia nyumba za watu, alafu watu wanaanza kuona baraka. Aya bashata yaba rabashata rakatata. Kuanzia leo hautaogopa uchawi. Aliye ndani yako, nasema the one in you is greater than witchcraft. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko uchawi. Kwa neno lako moja madhabahu ya kichawi inapasuka vipande vipande. Kwa neno lako moja madhabahu za kichawi zinatikiswa, zinaleta vya kwako kwenye mikono yako. Usijidharau baada leo. Nataka nikutabirie, you are anointed, you are anointed, you are anointed, you are powerful, you are anointed, you are powerful, you are anointed, you are anointed, you are anointed. Una mafuta ya kuangamiza kila uchawi, una mafuta ya kutengeneza kila uchawi. Oh, shatayaba. Get seated. Kaa tu. Roho Mtakatifu ananiambia nitakuwa napiga declaration na itatokea kwako na imekuwa halisi kwako. Kuna watu, kuna vitu mlikuwa mnaviona vya kawaida, lakini baada ya leo vitawekwa wazi. Kila kiini macho walichokuwa wanakupiga utashangaa unaona dhahiri kabisa. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Pasiwe, mstari wa 11, mstari wa 11, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Sasa kuna vitu vile nataka tuviangalie. Katika haya makundi ya nguvu za giza, Mungu ametaja makundi matatu ambayo yalikuwepo katika nchi ya Kanaani. Ametaja makundi matatu ambayo yalikuwepo katika nchi ya Kanaani. Na hayo makundi matatu, kundi la kwanza ambalo analizungumza, anasema ni kundi ambalo wana tabia ya ku read the future, wanaisoma hatima ya mtu, lakini sio kwa upande wa Mungu, ni kwa upande wa nguvu za giza. Lakini kundi la pili ni kundi ambalo lina uwezo katika ulimwengu wa roho kuinfluence au kuathiri matukio katika maisha ya mtu, kuathiri matukio au kutengeneza hali fulani katika maisha ya mtu. Anataja hayo makundi. Kundi la kwanza lenye kazi yake ni kusoma hatima ya mtu. Wanaisoma kwa njia ambazo sio za kimungu. Na kuna vitu vile ambavyo tutaenda kuviangalia ambavyo wachawi na waganga wanavitumia sana. Anasema kundi la kwanza ni hao watu ambao wana tabia ya kusoma the future. They can read the future. Lakini kundi la pili ni kundi ambalo sio tu kwamba wanasoma, ila wana uwezo katika ulimwengu wa roho kumtengenezea mtu mazingira ya baadhi ya matukio kutokea katika maisha yake. Kwa hiyo sio kila kinachotokea katika maisha yako ni bahati mbaya. Kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho vimetengenezwa. Na nitakuonesha haya makundi. Nimesema kundi la kwanza wanaosoma mambo yajayo. Na hapa kuna makundi matatu. Kundi la kwanza wamesema watazama bao. Manake kuna watu kupitia uchawi wa kutumia bao wanaweza wakaangalia kwenye hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ambacho kipo hapa, watazamao nyakati mbaya. Wengine ni wabashiri. Ndio hilo kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni wanaoathiri au wanaoweza kutengeneza matukio yajayo. Na katika hili kundi kuna wachawi kwa ujumla, lakini pia wamesema alogae kwa kupiga mafundo. Alogae kwa kupiga mafundo. Tutaenda kuangalia vitu viwili, kupiga ramli na kupiga mafundo. Wachawi wanafanyaje kupiga ramli na kupiga mafundo? Kingine, kuwasiliana na watu waliokufa. Maanake makundi matatu tumetajiwa. Maanake ukienda Kanaani, uchawi waliokuwa wanaofanya upo katika makundi matatu. Kundi la kwanza wanaosoma mambo yajayo. Kundi la pili wanaoathiri matukio yajayo. Kundi la tatu wanaowasiliana na watu waliokufa. Kwa hiyo hao watu wanaenda kwenye madhabahu alafu wanaanza kuita roho za watu waliokufa. Ndio kitu ambacho Sauli alikifanya kwa Samuel. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio kitu ambacho watu wengi katika jamii zetu za Kiafrika wanafanya. Wanasema kuzungumza na mizimu. Ngoja nikawaulize babu zako wanasema nini kuhusu ndoa. Na wewe umekaa pale unasubiria babu zako. Wale sio babu, yale ni mapepo ambayo yanajifunua kwa sura za watu waliokufa asili ya kwenu. Wanatokea kwa picha ya babu yako, wanatokea kwa picha ya bibi yako, wanaita mizimu, lakini wamebeba sura, wamejivisha sura, sio wao. Ni roho hizo. Wanaita familiar spirit. Sasa nataka tuwe tukaangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naomba tufungue sura hiyo hiyo ya 18 kama una Biblia habari njema. Sura ya 18 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, pasiwe mtu yoyote miongoni mwenu atakayemtambika mtoto wake wa kiume au wa kike kwa moto, wala mtu apigae ramli, wala mwaguzi, wala mpiga bao. Kwa hiyo katika Biblia habari njema imezungumzia neno kupiga ramli. Sasa lazima ufahamu tunapozungumzia kupiga ramli ni nini? Kupiga ramli ni elimu ya watu wa giza ambayo wanapenda kutumia wachawi na waganga. Wanatumia mara nyingi wachawi na waganga wenye pepo wa uaguzi. Wanatumia kupiga ramli ili kuweza kujua au kutabiri mambo yajayo. Wanaita kupiga ramli. Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna kitu ambacho lazima ufahamu kuhusiana na kupiga ramli. Ukienda kwa mganga, ukienda kwa mchawi, wenyewe wanajua kabisa kupiga ramli ni nini. Wanatumia pepo la utambuzi kuweza kutamka vitu vijavyo katika maisha yako. Na hawa watu sio kwamba wanaweza wakaona your future, ila wanatengeneza kitu ambacho wanataka kitokee kwako. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasema, bwana mimi nina shida ya ndoa. Wanakwambia unataka nini? Wanakwambia mimi nataka nivuke kwenye ndoa. Wanakutengenezea kisa cha kuvuka, lakini kina gharama zake. Wanasema every magic comes with price. Kila magic ina gharama zake. Kwa Mungu tu ndo tunapewa neema. Unapewa bure kitu usichostahili, lakini kwa mganga chochote ambacho unafanyiwa kina gharama zake. Kwa hiyo hao watu wanakuwa kama wanapiga ramli, lakini wanachokifanya wanakutengenezea matukio yaliyopo mbele yako. Kwa hiyo wakati anazungumza na wewe anaweza akatengeneza kisa, na kunakuwa kuna nguvu za giza ambazo ziko nyuma ya hao watu. Mganga yoyote ana nguvu ya giza ambayo iko nyuma yake. Achana na wale wanaosema jiunge na Freemason, wale matapeli, achana nao. Kuna wapo waganga ambao ni waganga kweli. Mganga yoyote anakuwa na pepo la utambuzi nyuma yake ambalo linamsaidia kuona vitu na kuweza kubashiri vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wachawi wanakuwa na pepo la utambuzi. Kwa hiyo mtu akienda akimwambia bwana mimi, maana kuna wale wanaopiga miguu yote, anaenda kwa mganga kidogo afu anarudi na kanisani. Alhamisi anaenda kwa mganga, Jumapili anarudi kanisani. Wapo hao, tunawavumilia, tutafanyeje sasa? Ndo kondo wako. Wewe unapata maono unasema hata huyu yuko huku. Na unaanza tu maombi ya rehema, utafanyaje sasa? Ndo ameenda hivyo. Kwa hiyo hawa wapiga ramli wanachokifanya wanatengeneza matukio. Sio kwamba wanaona kijacho, ila wanachofanya wanatengeneza matukio. Na katika kila kutengeneza matukio kuna gharama ya huyo mtu aliyeenda, lazima hiyo gharama ilipe. Na gharama ya nguvu za giza mara nyingi haiwi gharama nzuri, inakuwa gharama mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wapiga ramli. Lakini kingine neno la Mungu limesema wanaofanya uchawi kwa kupiga mafundo, alogae kwa kupiga mafundo. Sasa hapa ndio nataka tuangalie kwa urefu. Wanaologa kwa kupiga mafundo. Hawa watu wanaologa kwa kupiga mafundo, ili wamloge mtu wanahitaji kuwa na chochote ambacho kinamwakilisha huyo mtu. Yaani wenyewe hawawezi kuloga mpaka wawe na kitu ambacho kinakuwakilisha wewe. Aidha upeleke pete ya huyo mtu, upeleke shati, upeleke nywele, upeleke kope kidogo, upeleke kucha. Wanahitaji something, kitu ambacho kinamrepresent huyo mtu ambaye wanataka wamloge. Kwa hiyo watahakikisha wanachokifanya, watatafuta mazingira ya namna yoyote wapate chochote kutoka kwako. Kuna mtu mmoja akaniambia alikuwa kwenye witchcraft lakini baadaye akaokoka. Akaniambia alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli na kwenye magesti. Akasema alipewa assignment kama agent wa uchawi. Nikamuuliza kazi ulikuwa unafanya nini? Anasema kazi yake ni kukusanya zile kinga zenye mbegu za kiume. Anazikusanya, anaenda anaziuza, zina hela zile. Wewe nenda tu huko, unaenda huko Zina hela. Anasema ndo kazi yangu inaonilipa, ilikuwa inanilipa alipokuwa katika mambo ya uchawi. Kwa hiyo anapita kwenye zile dustbin, anasema anafanya usafi, anazichukua zile zote, alafu kuna sehemu anazipeleka. Mtumishi, mbona uzao ufunguki? Wewe kuna sehemu si ulikuwa gumu kufunguka mpaka maombi kweli kweli. Kuna sehemu ulikuwa mtumishi, sielewi hiki kichomi akiondoke hapa, kuna sehemu, kuna gesi ulienda wakachukua ule mzigo wakaupeleka sehemu. Wewe unakupe biashara za watu zile, dili zile. Anasema yeye alikuwa anakusanya, akishakusanya anampelekea mtu aliyeagiza, alafu yule mtu akivichukua anajua yeye anavyovifanyia hivyo vitu. Na anasema alikuwa anampa hela nzuri kabisa, akipeleka tu mzigo anapewa hela yake. Mwingine anasema yeye kazi yake ilikuwa ni kukusanya pedi, wale ambao wanatupa tupa ovyo hataki kuchoma. Anasema kazi yake ni kukusanya pedi, anazikusanya anazipeleka sehemu. Anasema tena hawa dada wananipanga, anasema nenda katupe bwana, anachukua tu, anachukua tu, anachukua, anaenda kufanyia mambo. Kwa hiyo mtu ambaye analoga kwa uchawi wa mafundo, kanuni ya kwanza ni lazima awe na kitu ambacho kinamwakilisha wewe. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Something that represent you. Ndio maana utakuta kuna wengine ukikanyaga sehemu unashangaa anachukua mchanga. Ule mchanga anaupeleka sehemu kwa sababu ule mchanga unakuwakilisha wewe. Mwingine anataka picha. Akipata tu picha inakuwa inamwakilisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja miaka ya nyuma, kabla hata sijaokoka, alikuwa rafiki yangu sana na nishaitoa mfano. Huyu mtu alikuwa kwenye mahusiano, na alipokuwa kwenye mahusiano akaingia miguu yote miwili. Si unajua wale watu siku ya kwanza tu ameingia miguu yote miwili. Hajamjua huyo mtu, ameingia ameweka na parking. Yule dada akasema, akamwambia bwana mimi na graduation. Akamwambia haina shida, nitaigharamia yote. Utafikia ameombwa. Akaigharamia. Na sisi kweli atualika tukaenda kusherekea. Sisi ni wageni waalikwa. Tulienda kusherekea. Baada ya kusherekea ile sherehe, mambo yakageuka. Nikashangaa mtu tuko naye kwenye discussion ya chuo analia kwa sauti. Inaonekana yale mambo hayana dawa yale. Hawana dawa hospitali yale. Maana yule jamaa asingekuwa analia vile. Alikuwa analia kwa sauti kabisa. Tukimuuliza vipi, hadi yule amenifanyia mimi hivi hivi. Kumbe kuna mpango wake wa chini chini anaupanga. Akaenda kwa mganga mmoja yuko ndani ndani huko. Akamwambia yule mganga akasema hivi, nataka uniletee pete tu ile uliomvisha, maana walivishana hadi pete. Akamwambia bwana, mimi naomba pete yangu, naomba pete yangu. Yule dada amzungusha, anamzungusha. Yule dada akasema isiwe kesi, akamrudishia pete. Alipomrudishia pete, yule jamaa akafunga safari, akaenda kwa yule mganga. Mganga advertise ya kwanza kulikuwa kuna kioo, afu kulikuwa kuna chungu. Akafanya hivi kwenye chungu, akamwambia ndo huyu. Kuna watu ni waganga kweli. Akamwambia ndo huyu. Akasema ndo yeye, anamuona kwenye chungu, anaona sura yake. Akasema na mtu aliye naye ndo huyu, akawaonesha wote, akasema ndo yeye. Akamwambia unataka tuwafanye nini? Sasa yule jamaa akasema mimi kwanza nataka mwanamke arudi. Mganga akasema sasa nataka nikuoneshe namna tunapopiga uchawi wa mafundo. Wewe leta tu hiyo pete. Akaichukua hiyo pete akaitumbukiza kwenye kile chungu. Akasema advertise ya kwanza asubuhi watapoamka kitandani watakuwa wamejikojolea, afu wataanza kugombana nani alikojoa. Jamaa anasubiria kuamka asubuhi. Nani nani nani? Anaona yuko kwenye chungu. Yaani jamaa amekaa anaonesha kwenye chungu, watu wanagombana wako dau. Yeye jamaa yuko Iringa huko ndani huko. Anisaidie Mungu nisitaje huko sehemu. Yuko Iringa huko ndani, anawaona jamaa kwenye chungu wanagombana kule, nani kakojoa, nani kakojoa, nani kakojoa, nani kakojoa. Alafu mwanamke ufahamu kakamatwa, anatoka anaenda kupanda basi, anaenda mpaka Iringa bila nauli. Akasema nauli italipiwa huko huko. Imagine uchawi wa mafundo. Akatoka akafika pale, sisi tunamuona amekuja pale kwenye ile nyumba, lakini ufahamu wake haupo. Kila anachoambiwa na huyo mtu anakifanya kama kilivyo. Hakuna namna anaweza kuresist. Ndo experience ya kwanza. Huyo mtu akaja kunisimulia baadaye baada ya kuokoka, akaniambia bwana, kuna dhambi niliitenda, sijui kama Mungu amenirehemu. Akaanza kunisimulia, akanisimulia kisa chote jinsi kilivyokuwa. Alafu kingine wakamtengenezea yule mwanamke bleeding ya non stop bila kukauka, muda wote ana bleed, na kila akienda hospitali haponi. Kwa hiyo hao watu wanaologa kwa mafundo wanahitaji kitu ambacho kinakuwakilisha wewe ili waweze kupractice witchcraft. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, wanatumia kitu tunaita mafundo. Mafundo ni kufungafunga, wana tabia ya kufungafunga. Kwa mfano, Anaweza akaenda kwenye mti, alafu ule mti akaubebesha jina lako, alafu akaanza kuufunga. Wengine wanafunga kwenye kanga, wengine wanafunga kwenye miti, wengine wanafunga, yani wana tabia ya kufunga. Ndio maana unaitwa uchawi wa mafundo. Wana tabia ya kufunga. Anaweza akaichukua picha akaenda akaifungia sehemu, akaiweka labda kwenye jeneza. Anaweza akachukua mgomba akauweka kwenye jeneza. Wana tabia ya kufunga. Mwingine anaweza akachukua kufuli akalifunga. Wana tabia ya kufunga funga, ndio maana tunaita mafundo. Mwingine anaweza akachukua nywele akaenda akafunga. Mwingine ana kamdoli tu huko kapo. Ako kamdoli ndo kampewa jina lako, kanapigwa tu vichomi, chwa chwa chwa. Ai, mguu mguu mguu. Kwa sababu uombi, anapiga tu, anasema leo nipige enka, anapiga enka. Hii enka imeanza ghafla, sielewi shida nini. Kuna mtu ana kasindano tu anapiga kwenye kinyago na kamdoli cha cha. Uchawi wa mafundo. Lakini kitu cha tatu ambacho wanakifanya, wanafanya kitu tunaita incantations. Wanavofunga wananuiza maneno kwenye kile wanachokifunga. Wananuiza maneno, wanakuwa wanatamka kwamba fulani fulani kuanzia leo hautaolewa tena. Fulani fulani kuanzia leo hautaoa. Fulani fulani kuanzia leo hautakuwa tajiri. Fulani fulani kuanzia leo, wakati wanafanya incantations wakiwa wanafunga kile wanachokifunga. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanapenda kugawagawa vitu. Wanaitafuta 10,000 yako tu ili wapige mafundo. Na wewe kwa sababu unajifanya una huruma sana, shika hii. Kuna mtu mmoja akaniambia, anasema alimpa mtu mmoja 10,000, mtu asiyemfahamu. Alivyotoa ile 10,000 kwenye ile eneo aliyotoa hela, kwenye wallet kulikuwa kuna hela nyingi kama 500,000. Anasema zote akakuta hazipo. Na anasema ndo mazingira hayo, kila hela alionayo anakuta inaondoka ghafla, inaondoka ghafla. Na anasema kila inaoondoka inakuwa ni balance ya fungu la 10. Sasa sijui anatoaga fungu la 10. Yaani ile hela akihesabu inakuwa ni fungu la 10, wanaiba, wanaliondoa katika mazingira ya kutatanisha. Lakini tulipokuja kuomba, kuna mtu alimpa 10,000. Kabla hujampa mtu fedha, muulize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu umepewa. Kwa nini haumtumii Roho Mtakatifu? Maana kuna watu wenyewe ni gawagawa, kila mtu anagawia na wachawi humo. Wanasema ngoja tukapige mafundo. Wanaenda wanajifungia huko wanapiga mafundo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaelewa kabisa katika nchi ya Kanaani kuna uchawi wa namna ile ambao unaendelea katika ile nchi. Wenyewe wako busy na wako serious, wanafanya hivi vitu. Na wanatamani sana wewe usiamini kile ambacho unafundishwa. Wanatamani sana usiamini. Kuna mtu mmoja anasema eti alienda kwa siku kwa mtumishi gani, akaambiwa peleka pedi ya damu. Huyo sio mtumishi, si mganga huyo. Huyo mganga huyo akapeleka ile pedi. Anasema toka alipopeleka na miaka 7 hajaipata uzao. Maana yake wewe mwenyewe kama kuna kitu unaambiwa, lazima uwe na ufahamu wa kuquestion. Hiki ninachofanya ni cha kimungu? Lazima uwe na uwezo wa question. Hiki ninachofanya ni cha kimungu? Kwa hiyo wanaofanya uchawi wa mafundo wanahitaji kitu ambacho kinawakilisha wewe. Lakini wana tabia ya kufunga, wana tabia ya kufanya incantations, manuizo. Kuna dada mmoja niliomba naye karibia miaka 4 kwa eneo la mahusiano. Sasa hapa kuna shida gani? Mbona huyu dada avuki hapo? Kumbe kuna ex wake alisahau nguo yake ya ndani huko. Akasema, unaniacha? Subiri nikunyooshe. Unajua kuna watu hawaachike, afu yeye anamwacha. Kuna watu hawataki kuachika, afu yeye anamwacha boyfriend wake. Akaichukua ile nguo ya ndani akapeleka kwa mganga, akamkaanga kwenye hilo eneo. Huyo dada ilikuwa ni shughuli kuvuka, mpaka Roho Mtakatifu alipokuja kufunua hiyo siri ndio akaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Simama hapo ulipo.